Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wangu mpendwa, na ni siku nyingine tena ya baraka ambayo Mungu ametupa, ambayo tutaendelea kufurahi na kushangilia uweponi mwake, maana Yesu Kristo yu hai, amefufuka na sasa yu hai. Yeye pekee ndiyo dunia nzima inamtazama, wala hakuna mwingine aliyefufuka ila ni yeye peke yake. Wengine wamefufuliwa, hakuna mwingine aliyepaa mbinguni isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake, maana wengine wote wamepaishwa, lakini Yesu amepaa mwenyewe. Basi kwa furaha hiyo tena, ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu pale mtaa wa Zahanati. Mungu ametupa neema tena leo. Uko ujumbe mzuri kwangu, uko ujumbe mzuri kwako. Naomba usiondoke kwenye kando ya redio yako, mwambie na jirani yako asogee, basi tuwe pamoja, tushirikiane kuumega mkate huu pamoja, na Mungu atatubariki na hatutakuwa tulivyo, katika jina la Yesu, amen. Leo tena uko ujumbe toka kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 31 hadi 36. Biblia inasema hivi: yeye ajaye kutoka mbinguni au kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni juu ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayeukubali ushuhuda wake. Yeye anayeukubali ushuhuda wake, mstari wa 33, anayekubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Mstari wa 35, Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Mstari wa 36, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiye mwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwema, Mungu uliye hai, wewe ndiwe mfalme na sisi ni raia katika ufalme wako. Sante Bwana kwa wema wako na fadhili za ajabu, maana kwa kupenda kwako mwenyewe umetuzaa, tumekuwa ni watoto wako. Nasi tena siku ya leo iko wakati ambao Bwana Mungu wa utukufu tunasikiliza neno lako, yale ambayo Mungu unasema nasi. Nami tazama, ni mtumwa wako tu na ni chombo mikononi mwako, siwezi lolote bila wewe. Najiachilia mikononi mwako. Ninaomba uwepo wako Bwana ukatamalaki na ukimhudumia kila mmoja, na mwisho wa kipindi hichi kila mmoja akaseme hakika yake leo nimemwona Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Ujumbe wa leo unasema yeye ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Yeye ajaye kutoka juu ni yu juu ya yote. Unajua ujumbe huu ni ujumbe wa mtumishi wa Bwana Yohana Mbatizaji, baada ya watu kuwa wanampasha habari kwamba tazama, tumemwona yule mbatiza anafanya wanafunzi wengi, akibatiza wengi kule Ainoni. Ndipo akasema kwamba inabidi mimi nipungue, ili kwamba yeye huyo aliyekuwa anabatiza kule aweze endelee kuongezeka. Na zaidi sana anasema mimi nilikuwa ni mpambe tu wa bwana harusi, furaha yangu ni kumwona bwana harusi akiwa na furaha. Kama kwa hiyo watu wanapokuwa wanazidi kwake, kwangu ni furaha yangu. Na baada ya hapo ndipo akaendelea kuhubiri maneno haya ambaye leo imekuwa ni ujumbe kwetu, ya kwamba yeye ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Sikiliza, wametokea watu wengi ambao wanatambua kwamba ni wakuu. Wametokea watu wengi ambao wameanzisha dini mbalimbali. Wametokea watu wengi wameleta majibu mbalimbali, lakini majibu yao sio majibu sahihi, mafundisho yao sio mafundisho sahihi, kwa maana wengi ambao wamekuja ambao wametokea duniani. Anasema hapa Yohana, anasema kwamba yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu juu, huyo yu juu ya yote, huyo yu juu ya yote, yeye ajaye. Sikiliza mpendwa moyo wangu, Hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mwinjilisti, hakuna mwalimu, hakuna rabi wala hakuna kuhani aliyetoka mbinguni. Wote wametoka hapa duniani. Na anasema mtumishi wa Bwana Yohana, anasema kwamba yeye aliyetoka katika dunia hii, yeye aliye wa dunia hii, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Haleluya! Kwa hiyo wote wananena mambo ya duniani isipokuwa Yesu Kristo, yeye ajaye kutoka mbinguni, yu juu ya yote, yu juu ya magonjwa, yu juu ya mateso, yu juu ya mikosi, yu juu ya balaa, yu juu ya laana, yu juu ya magonjwa ya muda mrefu, juu ya namna zozote za laana na matamko mabaya. Yeye yu juu ya yote, maana ametoka mbinguni, ametoka juu. Wengine wote na duniani wananena ya hapa duniani, wanafundisha ya hapa duniani, wanaongoza ya hapa duniani, wanaelekeza hapa duniani, lakini aliyetoka juu yu juu zaidi ya yote. Anasema Kumbukumbu ya Torati 33:26, hapana aliyefanana na Mungu, Yeshuruni, ajaye amepanda juu ya mbingu ili kukusaidia. Haleluya, haleluya. Na juu ya mawingu katika utukufu wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ametabiriwa muda mrefu mwana wa Mungu Yesu Kristo kwa jina la yeye ajaye. Naomba mtambue usiku wa leo, anaitwa yeye ajaye, maana wengine wamekuja na baada ya kuja wakapotea na kumbukumbu lao limepotea, lakini Yesu Kristo mpaka leo kazi zake ziko hai, kazi zake ziko hai, matendo yake ni makuu, miujiza yake ni mikuu, maajabu yake ni makuu, neno lake li hai, damu yake i hai, na zaidi sana uweza wake. Anasema Roho wake amtoi kwa kipimo. Roho Mtakatifu anatenda kazi hata sasa. Kazi yake ni thabiti, kazi yake inathibitika. Yeye ajaye. Haleluya, haleluya. Wamemtamka kwenye unabii kitabu cha Zaburi 118:26, anasema na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumebarikiwa, tumewabarikia toka nyumbani mwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ajaye. Na ndiye anamtamka mtumishi wa Bwana Yohana Mbatizaji, anasema bali yeye ajaye. Haleluya. Nataka mtazame leo yeye ajaye. Umtazame leo yeye ajaye. Kama hata una mateso mtazame yeye ajaye. Hata kama una vita mtazame yeye ajaye. Hata kama una majaribu mtazame yeye ajaye. Hata kama uko kwenye vita, uko kwenye maudhaifu, namna zozote za majaribu, namna zote za vifungo, magonjwa yaliyoshindikana, tazame yeye ajaye. Haleluya, haleluya. Anasema basi yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvibeba viatu vyake. Huyo ni Yohana Mbatizaji anashuhudia mtumishi wa Bwana kwamba yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, ana nguvu kuliko magonjwa, ana nguvu kuliko misiba, ana nguvu kuliko hasara, ana nguvu kuliko ajali, ana nguvu kuliko udhaifu, ana nguvu kuliko namna zozote za majanga, ana nguvu kuliko vitu vyote. Maana alifika mahali fulani yeye ajaye alikuwa amepanda ndani ya chombo. Biblia yangu inasema kwamba wakamchukua vile alivyo, walivyomchukua vile alivyo, hawajui kwamba yeye ndiye yeye ajaye, hawakujua kwamba ndio yeye ajaye. Wakamwacha Yesu amelala, wakaona chombo kinazidi kulemewa, ndipo wakafika mahali wakapaza sauti, Bwana, sio kitu kwako kwamba tunaangamia. Maana yake kwa lugha ya kisasa sasa kwamba je, Bwana hujali kama tunaangamia? Maana wewe ni Mungu, hutakufa maji, sisi tutakufa maji. Haujali kwamba tunaangamia. Bwana alipoamka, yeye ajaye alipoamka, aliposimama yeye ajaye, akaukemea upepo, akakemea na bahari, akakemea na mawimbi, na bahari ikawa shwari, na watu wakamaka, huyu ni mtu wa namna gani hata bahari inamsikia? Hawakujua kwamba yeye ajaye. Biblia inasema kwamba yeye ajaye amepanda juu ya mbingu ili akusaidie. Hata usiku wa leo nataka umtazame yeye ajaye amepanda juu ya mbingu ili akusaidie, na juu ya mawingu katika utukufu wake, ili kwamba apate kukusaidia. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ikatokea siku moja Bwana akawaagiza wanafunzi wake, nendeni mpaka mji ule kabili, mtafika pale mtamuona mwanapunda ambaye hajapata kupandwa bado, mfungueni mlete. Akitokea mtu akauliza kwamba kwa nini mnamfungua mwanapunda, mwambie Bwana ana haja naye, Bwana ana haja naye. Na ndipo walipokwenda mahali pale, walipomfungua yule mwanapunda, wakataka kumleta kwa Bwana Yesu. Akauliza mwenye nyumba, mbona mnamfungua mwanapunda? Akasema kwamba Bwana ana haja naye. Yeye ajaye ana haja naye. Yeye ajaye ana haja naye. Unajua ulikuwa ni muujiza usiokuwa wa kawaida, kwa sababu kawaida punda ambaye hajawahi kupandwa, kumpanda unakuwa ni shughuli nzito. Kumpanda anaweza kukuangusha, kumpanda anaweza kukuvunja, kumpanda anaweza kuaibisha. Lakini kwa sababu Bwana wa mwana wa Mungu Yesu Kristo ambaye ni yeye ajaye ana nguvu kuliko Yohana, ana nguvu kuliko Musa, ana nguvu kuliko manabii, ana nguvu kuliko mitume, ana nguvu kuliko yeyote. Kwa hiyo alivyompanda yule punda akajua kwamba leo amepanda mwenye punda, na kwa sababu amepanda mwenye punda, hapa punda lazima ukae kwa mkao wa kutulia, maana aliyepanda ni Bwana. Haleluya, haleluya. Nataka usiku wa leo ukamtazame yeye ajaye, ukamtazame yeye ajaye, sio mtu wa kawaida. Ukamtazame yeye ajaye, sio mtu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Wakati wakapaza sauti walipomwona amepanda kwenye punda, wakajua kwamba ni yeye ajaye. Maana tazama, mfalme wako anakuja, mfalme wako anakuja, na amepanda punda na mwana punda. Haleluya, haleluya. Wakapaza watu sauti. Baada ya kugundua hilo, wakapaza sauti, wakasema maneno mengi, wakasema Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye. Haleluya. Yeye ajaye kwa jina la Bwana, yeye ajaye kwa jina la Bwana, yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni, hosana juu mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Anamshuhudia mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana Yohana Mbatizaji, anasema yale aliyoyaona wapi? Huko mbinguni, na kuyasikia wapi? Huko mbinguni, ndiyo anayoyashuhudia. Kuna mahali Mafarisayo wakapiga kelele, wasijue kwamba huyu ndiyo yeye ajaye, yeye ajaye kwa jina la Bwana. Wasijue kwamba huyu ndiye yeye ajaye. Iko faida usiku wa leo utakapomtazama mwana wa Mungu Yesu Kristo kwamba ndiye yeye ajaye, yeye ambaye ametabiriwa muda mrefu kwamba anakuja, yeye ajaye. Wasimtambue. Sasa anazungumza mtumishi wa Bwana Yohana Mbatizaji, anasema kwamba yeye yale aliyoyaona huko mbinguni na kuyasikia ndio anayashuhudia, ila wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Maana kuna watu wanakataa, wanasema ni mwana wa Mariamu tu, wanasema ni mwana wa Yusufu tu huyu, wanasema ni Mnazareti tu huyu, wanasema huyu tunajua kaka zake, tunajua maumbu zake, wasijue kwamba ni yeye ajaye. Siku moja wakawa wanamshtaki kwamba kwa nini anafanya kazi siku ya Sabato, wasijue kwamba Yesu Kristo yeye ndiye Bwana wa Sabato. Hakuna mahali ambapo Sabato iliwahi kuokoa mtu, ila watu wengi walikufa kwa ajili ya Sabato. Waliposhindwa kuishika Sabato walikufa wakapigwa mawe. Sabato haijaokoa mtu yoyote. Wasijue kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye Bwana wa Sabato, ndiye alileta pumziko, ndiye alileta uponyaji, ndiye alileta rehema, ndiye alileta huruma, ndiye alileta huruma ya Mungu, ndiye alileta uponyaji, ndiye alileta watu kufunguliwa, ndiye alileta watu kuokolewa. Watu walikuwa wanashika Sabato bado pombe wanakunywa, walikuwa wanashika Sabato bado ni wazinzi, walikuwa wanashika Sabato bado ni wachawi, walikuwa wanashika Sabato lakini bado ni bora kumpokea yeye ajaye, ambaye ndiye Bwana wa Sabato, Yesu Kristo. Na jina hili namfala yeye ajaye, kwa maana alikuja katika mwili akafanya kazi. Baada ya kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ya Torati, ikafika mahali wakamshtaki. Baada ya kumshtaki akapigwa, akasurubiwa, akafa, akazikwa. Na baada ya kuzikwa akakaa muda wa siku 3 kaburini. Ile siku ya tatu mwana wa Mungu Yesu Kristo ambaye ni yeye ajaye hawezi kubaki kaburini, maana ni yeye ajaye. Ametabiriwa kwamba atakuja, ametabiriwa kwamba atakuja, lazima afufuke, na anapofufuka lazima arejee kwa Baba kutoa taarifa ya kazi ya ukombozi, kutoa taarifa ya kazi ya uponyaji, kutoa taarifa ya kazi ya kubariki watu, kutoa taarifa ya kazi ya watu waliolemewa, kutoa taarifa ya kazi watu ambao wamefutwa mikosi, kutoa taarifa ya kazi ya kwamba watu majina yao sasa yanaandikwa mbinguni. Na baada ya hapo bado jina lake linadumu, maana ni yeye ajaye. Uko wakati ambao mwana wa Mungu Yesu Kristo atakuja tena, na katika vitabu mbalimbali wameandika kwamba atakuja tena, katika nabii mbalimbali wameandika kwamba atakuja tena.
Atakuja na malaika wake, atakuja na malaika wake, atakuja ujio wa kwanza kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Watu ambao wameokoka, wametubu dhambi zao na kuamua kuziacha, wanaishi maisha matakatifu, atakuja kuwachukua hao kabla ya dhiki kuu. Hapo lazima utambue kwamba ni yeye ajaye atakuja kunyakua kanisa lake. Lakini baada ya hapo yeye ajaye atawakaribisha watu wake kwenye karamu ya miaka 7, na baada ya hapo duniani utakuwa kuna dhiki kuu, watu wakiteseka na kutaabika, lakini wale ambao wameokombolewa na Bwana wataingia Sayuni wakipiga vigelegele na kumshangilia Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu usiku wa leo mtazame yeye ajaye. Umetazama watu wengi, lakini wao wote wao uliowatazama asili yao ni duniani, hawataweza kukusaidia, hawataweza kukusaidia, maana wanayasema, wanayafundisha ni ya duniani. Yesu Kristo akawajibu wale Mafarisayo akasema kwamba mimi natenda kazi sababu ninamuona Baba yangu anatenda kazi mpaka sasa. Nyinyi mnapumzika, Baba yangu hajapumzika, maana anatenda kazi hata sasa. Yale niliyaona akiyafanya nami ninayafanya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uko wakati yeye ajaye atakuja tena baada ya dhiki kuu, baada ya karamu ya miaka 7. Yeye ajaye atakuja. Yeye ajaye atakuja, atateremka na watakatifu wake. Baada ya sherehe ya miaka 7 atakuja tena, atakuja tena duniani ili kufika mara kukomesha ule utawala wa mpinga Kristo, kukomesha utawala wa mpinga Kristo na nabii wake wa uongo. Na baada ya hapo atawatupa kwenye ziwa la moto. Baada ya hapo yule shetani, Ibilisi, yule joka wa kale atafungiwa kwenye shimo, atafungiwa kwenye shimo, atafungiwa na malaika kwa mnyororo mkubwa, atafungiwa pale. Na baada ya hapo yeye ajaye atatawala kwa muda wa miaka 1000 pamoja na watu wake, miaka 1000 pamoja na watakatifu wake. Itakuwa ni heri ndugu yangu uwe mmoja wapo wa hao ambao watatawala pamoja na Yesu kwa muda wa miaka 1000 katika yule Yerusalemu mpya, katika ule mji wa Yerusalemu, ambao Yerusalemu ya kipindi hicho ni Yerusalemu ambayo tunaizungumza, ambayo ni Yerusalemu ambayo itakuwa imefanywa upya. Laana imeondolewa juu ya nchi, laana imeondolewa juu ya nchi. Itakuwa ni wakati wa furaha, hakuna magonjwa, hakuna kilio, maana Bwana atatawala. Na kwamba yeyote ambaye hatakuja Yerusalemu kumsalimia mfalme Yesu, kumsalimia yeye ajaye, maana kwambia kwamba kwao mvua haitanyesha. Itakuwa ni heri ndugu yangu unaposikia ujumbe huu ukamkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukatubu dhambi zako na kuamua kuziacha, ukamsikiliza yeye ajaye. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema hivi, yeye anayeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Unapoukubali ushuhuda wa Yesu Kristo, unapiga muhuri kwamba Mungu ni kweli. Maana unamtambua Yesu kwamba maana ya jina lake ni yeye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo hauna sababu ya kubaki na dhambi, maana yuko yeye ambaye atawakomboa watu na dhambi zao. Maana yake utubu dhambi zako na kuamua kuziacha, umkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema yeye ambaye ameukubali ushuhuda wake umetia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Hebu usiku wa leo ukubali ushuhuda wa mwana wa Mungu Yesu Kristo, ili kwamba upige muhuri kama Mungu ni kweli, uokoke. Na kwamba kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, kuna watu walimtambua yeye ajaye alipokuwa akifanya huduma zake katika Jerusalem. Anasema kwenye kitabu cha Yohana 6:14, anasema basi watu walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni yule nabii ajaye ulimwenguni. Huyu ni yule nabii ajaye. Martha alipokuwa anaambiwa na Yesu Kristo kwamba niaminie mimi, ajapokufa hatakuwa anaishi, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ajapokufa, Martha akasema, akamwambia, naam Bwana, ile 11:27, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo. 1, 2, mwana wa Mungu. 3, yule ajaye ulimwenguni. Tazame Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwamba yeye ajaye kutoka juu, ambaye ni juu ya yote. Tazame huyo ili upate kuokolewa. Tazame huyo upate kuponywa. Mtazame huyo upate kufunguliwa. Tazame huyo upate kubarikiwa. Tazame huyo upate kusamehewa dhambi. Tazame huyo upate kuinuliwa. Tazame huyo upate kufunguliwa. Tazame huyo upate kibali. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 13, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anakuja mwana wa Mungu, anakuja mwana wa Mungu. Anasema hivi, ushuhuda wa Yohana Mbatizaji, anasema Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mikononi mwake. Haleluya, haleluya. Vyote, vyote, hakuna ambacho kimesalia. Vyote vipo mikononi mwa Yesu Kristo. Wewe ambaye unamkataa Yesu Kristo unakosa vyote. Wewe unayempata Yesu Kristo unapata vyote. Yote ambayo unatafuta yako mikononi mwa Yesu. Maana anasema Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Vyote viko mkononi mwa Bwana. Vyote viko mkononi mwa Yesu Kristo. Maana yeye ajaye kutoka juu, Yesu Kristo yu juu ya yote, yu juu ya yote, naye mikononi mwake amepewa vyote. Anasema hivi, mstari wa 36, ni wa muhimu sana. Amwaminie mwana yeye ajaye yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu itamkalia, inamkalia. Hebu ndugu yangu, ghadhabu ya Mungu isikukalie. Maana ghadhabu ya Mungu ikukalia, utaishi duniani kwa mateso, utaishi duniani na magonjwa, utaishi duniani na mikosi, utaishi duniani na kukataliwa, utaishi duniani na kutengwa, utaishi duniani na kuchukiwa. Ni afadhali mkubali Yesu Kristo, maana mbali na ghadhabu hizo, lakini mwisho wa siku unaishia kwenye jehanamu ya moto. Mwisho wa siku unaishia pale kuzimu, na mwisho utaishia kwenye jehanamu ya moto, lile ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti, ambalo ndani yake funza wake hawafi, na ndani yake ni kilio na kusaga meno. Oh, ni jambo la kutisha. Oh, ni jambo la kutisha. Anasema mwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Ndugu yangu mpendwa wa moyo wangu, una sababu ya kufika mahali ghadhabu ya Mungu ikukalie. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amekuja. Yeye ajaye amekuja, na yeye ajaye atakuja tena. Yeye ajaye atakuja tena. Yeye ajaye atakuja mara ya kwanza kuchukua watakatifu. Je, utakuwa ni mmoja wao? Ni heri ukatubu jioni ya leo, ili kwamba yeye ajaye atakapokuja akute kwamba uko tayari kumlaki Bwana mawinguni. Atalakiwa na wale ambao wameokoka, wale ambao wamemkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale ambao wametubu dhambi zao na kuamua kuziacha. Hawataweza kumlaki Bwana. Hawatamlaki watu wenye dini tu, watu wenye majina ya Kikristo tu, watu wanaolala kanisani tu, watu wanaotembelea mji wa Yerusalemu tu. Hawatamlaki watu ambao wametubu dhambi zao na kuamua kuziacha, wamegeuka, wamemkubali Yesu, wamekuwa ni viumbe vipya. Ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya. Hebu usiku wa leo zingatia moyoni, mpendwa wa moyo wangu, zingatia moyoni, mpendwa wa moyo wangu. Bwana anakupenda sana, Bwana anakujali mno. Ndio maana ameutuma ujumbe huu, amesema tazama, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Ujio wake umekaribia mno, na ndio maana ujumbe umekuja kwako, ili kwamba ndugu yangu ukageuke, Mtanzania mwenzangu ukageuke, ukatubu dhambi zako na kuamua kuziacha, ukatubu dhambi zako na kuamua kuziacha, na kumkubali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema kwenye kitabu kile cha Ebrania ile 10:37, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye anakuja. Anakuja Mwokozi, anakuja Yesu Kristo, anakuja mfalme wa uzima. Sikiliza, nataka usiku wa leo mtazame Bwana kwamba yeye ni yote katika yote, yote katika yote. Tazame Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwangalie Mwokozi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Ni ujumbe wa muujiza, ni ujumbe wa uponyaji, ni ujumbe wa kufunguliwa, ni ujumbe wa kufanywa upya, ni ujumbe wa kubadilishwa, ni ujumbe wa kuinuliwa, ni ujumbe wa kumuona Bwana. Haleluya! Tazame yeye ajaye aje katika maisha yako leo. Tazame yeye ajaye aje katika maisha yako leo. Tazame yeye ajaye. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, Unajua wakati fulani watu wengine wakumtazama Yesu kwa makosa, wamemtazama adui, wametazama manabii wa uongo, wametazama walimu wa uongo. Anasema kwamba kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye si hatukumhubiri, anasema kwamba au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vyema kuvumiliana naye. Yaani kama mnavumiliana naye basi mnatenda vyema, manake nyinyi na wao mtakwenda pale pale. Lakini amesema kwa ukali mtumishi wa Bwana Paulo anasema hivi alipokuwa anaongea na Wagalatia, anasema akija mtu mwingine akahubiri injili nyingine tofauti na hiyo ambayo ameipokea, hata kama akiwa malaika, hata kama akiwa ni nani, anasema na alaaniwe. Tena narudia, anasema kwamba alaaniwe. Hebu mpendwa wa moyo wangu, tazame yeye ajaye usiku wa leo, hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Yeye atakubadilisha, yeye atakuponya, yeye atakufungua, yeye ataondoa msiba wako, yeye ataondoa tabu yako, ataondoa magonjwa yako. Nataka niseme na wewe muujiza wa kwanza usiku wa leo, hebu mpokee yeye ajaye. Pokee Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tubu dhambi zako na kuamua kuziacha, sio kutubu tubu tu, utubu na kuamua kuacha. Tubu Mungu asikie, tubu shetani ajue kwamba umetubu, alafu na ugeuke, hata maadui wajue kwamba umegeuka, hata marafiki zako wajue kwamba umegeuka. Uache dhambi. Kutubu manake ni kugeuka na kuacha dhambi. Haleluya, haleluya. Hebu basi wewe uliye tayari kumpa Yesu maisha usiku wa leo, naomba usifanye mazoea, fanya kwa kumaanisha, maana hii siku ambayo unapokea sala hii ni siku ya kukumbuka katika maisha yako. Ukiikosea kuna siku utalia kwa siku hii, na ukiipatia kuna siku utafurahi kwa siku hii. Hebu sema maneno haya kwa imani na umaanishe, usifanye maigizo. Sema maneno haya kwa imani, fuatisha maneno ya nyuma yangu. Sema: E Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako na ninaamua usiku wa leo kutubu dhambi zangu na kuamua kuziacha. Ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, sizitaki kwangu. Ninakupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini na ninaokoka katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Tayari imekuwa. Bwana amefanya kitu kwako. Huo ni muujiza wa kwanza mkubwa. Tunakwenda kwa ajili ya miujiza mingine, kwa ajili ya mahitaji yako mbalimbali kwa imani. Baada ya sala hii, weka mikono yako kifuani. Nitaomba kwa ajili ya wewe uliokoka, nitaomba kwa ajili ya wewe mwenye mahitaji mbalimbali. Haijalishi shida yako ni shida gani, hakuna neno gumu la kumshinda Bwana. Yote yawezekana kwake aaminie. Anasema kwamba sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Tazame yeye ajaye. Biblia yangu inasema kwamba yeye ajaye kutoka juu, yu juu ya yote, yu juu ya magonjwa, yu juu ya misiba, yu juu ya mikosi, yu juu ya udhaifu, na kwamba Bwana Mungu ampenda mwanaye naye amempa yote mikononi mwake. Kila kitu kipo mikononi mwake. Uponyaji uko mikononi mwake, miujiza iko mikononi mwake, kufunguliwa kwako kuko mikononi mwake, baraka zako ziko mikononi mwake, oh, kuinuliwa kwako juu yake na kupanda kwako kuko juu yake. Hebu pata nafasi usiku wa leo kwa imani, weka mikono yako kifuani. Tunakwenda kuomba. Haijalishi waganga wamesema nini, haijalishi wachawi wamesema nini, haijalishi wamenuiza nini, haijalishi kikao cha shetani kimesema nini. Amini, tunakwenda kufunguliwa sasa. Ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kuponywa na kuwekwa huru. Hebu tazama, tazama kwa imani, mtazame Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema kwa kupigwa kwake si tumepona, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake si tumepona. Anasema ni nani aliyesadiki habari tulizoileta? Hebu sadiki habari hizi, hebu amini habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na utapokea muujiza wako sasa. Hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Twende kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Mungu mkuu, Mungu aliye hai, tazama ndugu huyu kwa imani ameweka mikono yake kifuani wa kukuamini wewe Bwana. Baba, ninaomba mahali pale alipo, e Bwana, fanya operation kwa jina la Yesu Kristo. Kila teso, kila uonevu, kila vifungo, kila ngome zikaanguke kwa jina la Yesu Kristo, zikaanguke kwa damu ya Yesu Kristo. Kila vifungo vikaanguke kwa jina la Yesu Kristo. Kila namna yoyote ya pando lopanda movu tunaling'oa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za majini, pepo wachafu, toweka, Achia, toweka, achia moto wow, moto wow, moto wow, moto wow juu yako. Achia, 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 achia. Toa mkono wako juu ya binti huyu, toa mkono wako juu ya mama huyu, toa mkono wako juu ya baba huyu, toa mkono wako juu ya familia hiyo, toa mkono wako juu ya ndoa hii, toa mkono wako juu ya uchumi huu, toa ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Toa mkono wako juu ya masomo ya kijana huyu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akuponya uwe mzima, usiwe na mateso haya tena. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Imekuwa. Inuka, jikague, tayari imekuwa. Bwana amekwisha kutenda. Haleluya, haleluya. Bwana amekwisha kutenda. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center, Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Mungu akubariki sana. Nambari za simu ukipenda kutupigia au unahitaji maombi zaidi kwenye redio, tuna muda mfupi, lakini tuna muda mrefu zaidi wa kutosha kuomba nawe ili Mungu awezidi kutenda zaidi. Nambari za simu 0784 338838, 0784 338838. Nambari ya Voda 0767 338836, 0767 338836. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa EAGT Bethel Center, Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Karibu. Mungu akubariki sana. Tunazidi kumuona Bwana na tapenda sisi toa kwako kile ambacho Mungu ametenda, iturudishe sifa na utukufu wake yeye anayetenda kuliko tunavyoomba na kuwaza. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu akuonekanie. Bwana autunze uponyaji wako. Waambie wengine kile ambacho kimefanyika, na kama umeokoka, tafuta watu ambao wameokoka, simama pamoja nao, watu ambao wanamkiri Yesu, watu ambao wanadumu katika imani safi, tembea nao hao, na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Amen, amen.